Tuelekee moja kwa moja kaunti namba 26 ambapo ikiwa leo ni siku ya mwisho ya maadhimisho ya siku 16 za hamasisho dhidi ya dhuluma za kijinsia, wanaharakati katika kaunti ya Trans Nzoia wamefanya maandamano ya amani ili kuhamasisha umma kuhusu athari za dhuluma za kijinsia. Hii ni kufuatia wanaume wawili kuuawa na wapenzi wao katika kaunti hiyo. Collins Shitiabai ana maelezo zaidi.
Kwa kipindi kirefu unapozungumzia dhuluma za kijinsia, wanawake ndio huathirika. Lakini hapa leo mjini Kitale, wanaharakati wa haki wanasema dhuluma hizo zimesambaa na kuwafikia wanaume. Mwaka huu mwanafunzi wa taaluma ya uuguzi Bernard Kiptoo akiuawa, huku wanaharakati wakiitaka idara ya polisi kumnasa mshukiwa.
Na katika kaunti ya Trans Nzoia juzi tumekuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa anaenda kugraduate, anaitwa Kiptoo, akauawa na msichana. Kwa hivyo tunaona kwamba hii gender based violence ina affect kila mtu. Na siku ya leo tuko hapa tuweze kuhakikisha kwamba masuala haya yameweza kujulikana.
One of our friends called Kip aliuawa. We have been focusing on ladies. Right now, even a man should come out and speak about the violence that they are going through.
Mbili sasa ambayo wanaume wameuawa. Kisa ambacho kilitumanisha sana ni kisa cha kijana Kiptoo.
Kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Gideon Oyagi akisema tayari serikali inaendeleza harakati za kufungua vituo zaidi katika maeneo ya mashinani ili kukabili visa hivyo.
The gender desks have been there for many years, but to be honest, they have not met the expectations of their establishment. Can we work together to see how we can improve and empower the officers manning the gender desks?
Tukiungana kama serikali na shirika mbalimbali tutakomesha hii vice ambayo kunakuwa na gender based violence. Na ndio maana tunasema kwa pamoja leo tutatembea across Trans Nzoia County.
Haya yanajiri huku kaunti ya Trans Nzoia ikiomboleza vifo vya zaidi ya watu 8 chini ya miezi mitatu kupitia dhuluma za kijinsia, akiwemo mwanariadha Cheptegei. Serikali sasa ikitakiwa kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wahusika wote wa dhuluma za kijinsia wanaletwa katika mkono wa sheria. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.
Kutoka kaunti namba